Katika kitabu cha Yohana chapter 6. Praise be to God. Nataka kuongea kuhusu Yesu Kristo alisema, mimi ni mkate wa uzima, ni chakula kitokao mbinguni. Wakati Yesu akasema mimi ndio hicho chakula, walikasirika sana. Praise be to God. Katika kitabu cha Yohana 6 nataka nianzie mstari mahali, acha tuanzie 26. Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkaishi. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibu, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana Adamu hatawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, na mwaminini yeye aliyenituma. Na yeye wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuone tukuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu walila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akamwambia, aminini aminini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini aliwaambia kwamba mmeniona wala hamumwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze, wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa amesemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu nawaambia, msinung'unike nyinyi kwa nyinyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipofutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwa sababu mtu amemuona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemuona Baba. Amini amini nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walila mana jangwani wakafa. Hiki chakula kishukao kutoka mbinguni, na kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima Kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki hataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa milele. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, aminini aminini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Au alaye mwili wangu na kunywa damu yangu hana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukao kutoka mbinguni, si kama baba walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho hataishi milele. Maneno hayo aliyosema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni ngumu, na ni nani awezaye kulishika? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walimnung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akivaa huku alikokuwako kwanza? Roho ndio itoa uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani asiyoamini, naye ni nani atakaye msaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake walirejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akamwambia wale thenashara, je, ni nyinyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara? Mmoja wenu ni Shetani. Alimnena Yuda mwana wa Simioni Iskarioti, maana huyo ndiye atakaye msaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Yesu, ulifundisha Kapernaumu katika sinagogi, nami nafundisha katika kanisa Kenya, God's House of Deliverance. Nipatie ufunuo wa Roho wako Mtakatifu, nitumie tu kama mwalimu, neema ya walimu inishukie, nikafundishe mapenzi yako Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliongea kuhusu yeye ndiye mkate wa uzima. Kumbuka hapo tu hiyo chapter, Yesu hapo ikianza alifanya muujiza wa mikate, na wanafunzi ama watu wa kijiji kile aliyofanya muujiza walikuwa watu 5,000, wakaja kumtafuta wakapata hayuko hiyo ng'ambo, ameenda ng'ambo ingine. Wakasemezana, lazima tumtafute, ile mikate huyo alitupatia lazima atupatie. Kuna watu hawatafuti Yesu kwa sababu ya uzima wa milele, wanatafuta Yesu wapewe nyota. Na wakati hao watu kile kinawasumbuanga, nyota ikikosekana, kile kinafanya wanaacha Mungu ama wanaacha hiyo kanisa, wanasema haina miujiza. Lakini ni uongo ule, wanaenda ni kudanganywa, wanadanganywa. Wakati Yesu Kristo aliweka foundation mbaya ya mikate, Hata Yesu aliweka foundation mbaya ya mikate, lakini kwa maana Yesu ni Mungu akarekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Alipea watu mikate. So kesho yake Pastor Ruben, watu wanaamuka kwenda tu kutafuta mikate. Ni kama hiyo mikate ilikuwa mitamu. Wakapata Yesu katika hekalu ya Kapernaum na Yesu akafundisha. Wakamwambia tupatie mikate. Hata Musa alipatiana mikate itoka mbinguni. Walitaka tu kila siku Yesu anawapea mikate, bali wanakutana crusade, wewe kwanza tupee mikate tushibe. Hapa kuna samaki wawili na mikate mitano. Kwanza fanya kamuujiza tukule. Lakini Yesu akajua hiyo msingi niliweka iliwekwa na Musa na haikudumu. Akawaambia baba zenu walila mana jangwani wakafa, bali mimi ndicho chakula kitokao mbinguni. Ai! Wakashangaa, huyu anatuambia nini? Mtoto amezaliwa na Mariamu, anatuambia yeye ni chakula kishukaa kutoka mbinguni namna gani? Wakashangaa. Na Yesu akawaambia, mnashangaa kwa sababu hiyo, na siku ile mtaona mwana wa Adamu akipanda kwenda mbinguni, mtashangaa. Mnasema si wa mbinguni, mtamuona hivi karibuni akipanda kwenda mbinguni. Hii kanisa naongea inaenda kuja watu. Kama umeangalia kutoka asubuhi tukiamka, kila mtu anaangalia. In the spiritual realm kuna crusade inafanywa na Mungu na Roho na malaika. Watu wanaambiwa ingia kwa kanisa. Praise be to God. Lakini lazima tutofautishe, wewe unataka mkate wa kawaida ama unataka mkate wa uzima wa milele. Yesu ilifika mahali akawaambia, sasa lazima muule mwili wangu na munywe damu yangu. Biblia inasema Wayahudi wakamnungunikia, huyu anasema tumule namna gani? Anasema aje? Tumekuja atupatie mikate vile Musa alipeana mikate ya mana, na yeye anatuambia tumukule. Yesu alikuwa ameinua standards. Praise be to God. Wokovu uko na standards. Redemptor ulisimama tu hapa, tukikaa hapa ukasema kama unajua hujui kuimba vizuri, hata maiki tutasima. Yeah. Ongoza. We back, wengine waongoze. Mimi nikaongezea nikasema is a good point. Kama wewe kipawa yako si ya uimbaji, using'ang'ane. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama sasa Ruben mtu akuwa ana kipawa ya ngita, akiingia hapa si utajua tu. Unaambia wewe una kipawa, unapiga kingine, tukipiga ingine, weka gitaa chini. Hawezi kutuharibia ibada. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa wakati Yesu alirekebisha watu, maandiko inasema watu baadhi ya wanafunzi wake wakaenda. Siku ile unaona watu wakienda kanisa, usione ni baza mbaya. Jua watu level imepanda, kiwango kimepanda. Kiwango kikipanda kinachuja watu. Nimekuambia niliokoka na nimeokoka hivi tu, hata sijui kama watu wa Mungu ni nini inaendeleanga. Kuingia kanisani, pastor moja akachukua microphone akasema hii kanisa iko na dhambi, kutoka leo mimi sitakaa, nitakaa nyuma. Unawezaje ulisaini kazi ya Mungu? Pastor Ng'ang'a anasemanga yeye hajachaguliwa, atakaa kwa Mungu, mumtusi msimtusi, atakaa kwa, atahubiri neno. Mwingine na ujinga wake akaresign. Naye Mungu ako na watu wengi. Ukiresign Mungu ako na watu wengi. I thank God because of you, Ruben. Kuna siku uliniambia kitu hapo, ukaniambia pastor, nimeacha sitawahi piga gitaa nini. Nikakwambia kwa hata itamu umejua. Ulijua. Mark my word. Vyombo unapata, unataka speaker utapata. Hata nimeona speaker iko town ya 13 nzuri imetoka sasa. 13 unaweka tu waya, unaweza charge. Kwa power tutaenda tu tuseme tutolewe tunyoe. No, Mungu atakupatia kitu. Nahitaji watu wengi, hata watu wakinyamaza kwa mguu wachana na wao.
Niliweka watu kwa nguvu, mapasta wakanyamaza, wakanisemea. Jana ndio nimeenda kukutana na pasta moja, akaniambia walikaa miti nyingine Njenga, wakasema hawatakuja kwa ordination. Si tuliendelea. Jana tu ndio nimeambiwa ile miti ilikuwa Njenga kwa mapasta wanatoananga merry-go-round. Akasema tusitoe kitu. Si niliordainiwa. Sasa tuko kiwango kingine, mafuta inaongea, mafuta inatutetea, mafuta si maji. Pastor Ng'ang'a akasema lori ya mafuta inaandikwa danger, hakuna chokora inapanda hiyo danger, lakini Green Water chokora utaona wamepandia lori ya Green Water, inawapeleka kama inaenda Kariobangi, inaenda kuacha huko Raunda huko, wanaiachilia kama inaenda Allsopps, wao wanaenda Kariobangi. But danger ya mafuta hakuna ukiokola utaona ati lori imeandikwa danger, amendandia mafuta si maji. Ukimwaga mafuta hapa kwa madhabahu na umwage maji, maji itakauka, mafuta itakauka. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimewaambia, ukikubali kula mwili wa Yesu na damu ya Yesu, ni kukubali tu kutumika. Yaani kukubali, waambie Yesu, I'm ready to eat your body and to drink your blood. Walisikia hivyo, my brother, kukunywa damu si rahisi. Maandiko inasema baadhi ya wanafunzi wake siku hiyo wakatoroka. Unajua, wacha niwaambie, Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, Yesu alikuwa na wanafunzi 70, 72 na disciples 12. Si kweli? Hawa 72 hiyo siku ndio walienda na walikuwa kwa komiti. Hiyo siku maandiko inasema wakaenda, lakini hawa thenadhara 12 wakauliza Yesu, na sisi Yesu akauliza wakati hawa 70 walienda na kanisa yote na mkutano wale wa mikate wote walienda. Hiyo siku kanisa ya Yesu ilikatika. Usikuwage na shida labda ni ya kanisa kukatika. Ya Yesu ilikatika ikabaki watu 12 na mmoja ni shetani. Ukifungua kanisa hata uamuke upate wameenda wote Pastor Ruben. Juu Mungu anaweza kujalia neema sasa ukiwa hapa. Usikufe moyo. Mimi kanisa yangu imeisha siku mingi. Hii pipeline inakuanga vita. Ikiisha tunaendelea. Hata wewe Ruben unajua makanisa inaisha. Ya Bundi ilikuwa watu wangapi wana njaa hivi. Vita iliingia ikaisha. Kaenda kuanza ingine. Hiyo alianza ikaisha. Na ameanza ingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Ikifika ni wakati wa kukula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu, hakukuangi na mchezo. Yaani wakafikiria, huyu anatuambiaje? Tuwekewe damu yake kwa kikombe. Hawakuwa na ufunuo. Tukule mwili wake. Hawakujua Yesu anaongea kuhusu kumwamini, kumkubali. Na anasema mkiniamini nyinyi mimi, mnamwamini aliyenipeleka. Yesu alikuwa anainua standard. Standard ya wokovu, Ruben, ikiinuka, watu wengi wanashindwa. Standard ikiinuka, unaweza kimbia hata hakuna mtu anakukimbiza, unakimbia. Kwa maana shetani anatumana. Akitumana, naye Yesu anakuambia kula mwili wangu, kunywa na maandiko inasema wakati Yesu Kristo alikuwa anaenda msalabani, alisema, Baba, kama inawezekana niondolee kikombe hiki, bali mapenzi yako yatimizwe. Alikuwa anaambiwa akufe juu yetu, anauliza, nitakufa kifo cha msalaba, niwekwe misumari kwa mikono. Hey. It was difficult, na akakunywa kikombe. Kuna wakati watu wanakunywa kikombe, lakini watu hawataki kikombe, wanataka kwenda chukua nyota, chukua baraka zako, chukua maisha mazuri, chukua magari, chukua manyumba. Ukiona pasta hana gari, huyo sio pasta, hiyo ni uongo.
Yesu hakuwa na gari na ndiye Mungu, aliomba funda ya wenyewe. Hao watu wanasema basa hana gari, huwezi msikiza. Wote ni watumishi wa shetani, na leo naongea. Pasa wote anasema kama pasa hana gari si wa Mungu. Huyo pasa ako na gari ndio si wa Mungu. Kwa maana Yesu alikuwa na funda na si yake. Peter walihubiri wakakusanya watu 3,000 Ruben. Kama ni gari wangetaka hao watu 3,000 wakati kiwete kilitembea. Pastor Redemptor, wakati kiwete kilitembea watu waliokoka si watu wangapi? 3000. Sio ni kanisa Paulo angeipandisha mbegu na aweke hiyo ni viti, apewe ngiringiri moja anunue. Wakati wa kukua gari, lakini kulikuwa magari ya farasi, angenunua chariot, angenunua chariot. Kuna mahali Paulo anaambia Simeoni, anampea pesa, nikupea pesa uniuzie hii nguvu inaangusha watu, inajaza watu Roho Mtakatifu. Anambia potelea mbali na pesa zako, wewe ni umekuwa kama nyongo. Lakini saa hii watu wametukuza pesa, ndio maana unaona kanisa ndogo haingii watu. Nilikuwa naambia watu wengine jana tu, watu wa Kenya hawaamini wakubali pasta ako chini hana gari. Nataka ninunue gari huko niwekane hapo, utaona vile watu watajaa. Nataka Mungu anipatie gari sasa, ni wakati wangu wa kupewa gari. Pastor Redemptor, utaona vile wamama watakuja. Tukumbuke, wanaonanga ati yule pasta ako na gari ndio Mungu anasikia maombi. Utaona tu watu wanaona wengine wacheza vyombo wanakuja, wakiona tunatoka pasta, tunataka kazi, tunataka kujoin kanisa, unaambiwa maneno mingi. Kwa sababu gani? Mwanadamu ainuange aliye chini. Only God can lift somebody who is down. Mwanadamu anaendaga kwa yule ako juu. Ruben, hauna marafiki wengi, kuwa milionea wote, hata akina Chole utawaona. Hey, Ruben, nakumbuka tukiwa kwa fundi, wanakuambia basi mazuri, tununulie nyama. Leo hii kuwa milionea tu wasikie ati Ruben ameamka asubuhi, amecheza nini, amekula milioni. Utaona simu, utapata simu 100 zinakutafuta. Wengine please call me, wengine ni bus call. Na wakati hauna kitu watu hawakutaki. Imefika wakati tumekubali kula mwili wa Yesu Kristo, Bwana atatuinua. Wewe umekubali kupitishwa kukula mwili wa Yesu Kristo na damu ni kupitishwa hali ngumu, na unakubali. Tuseme Redemptor hii mwaka ningeamka niseme mabaza wangu Eunice na Danu wametoroka, hata mimi niwaite tu niwaambie Profesa Redemptor, nataka mkiwa na Ruben tu mrudi, mtafute fundi mahali hapo. Mimi nasikia hii nitarudisha viti kwa James, nataka tu uende utulie. Tafuta tu AIC upige keyboard huko. Nitakuwa nimeshindwa kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya. Nimewaambia hii mwezi bajeti zangu nimefanya, nimeona zimeenda 50,000 na sihesabu ile nimekula, sihesabu ile hii church nimelipa, hii church nimelipa, nimelipa nyumba yangu. Pili ako na nyumba, nimemlipia nyumba, nimemlipia school fees kidogo. Nikihesabu ninaweza sema I will continue serving God. Na mimi nakutia moyo usikose kumtumikia Bwana. James, tumikia Bwana. Si umesikia tu umeahidiwa kazi, hata kitambulisho umetuma na naangaziwa. Hiyo mtu aliniambia aliona mende hapa. Akaniambia basi hii mende, mimi niko na kampuni ya ndawa ya mende, nakuletea ndawa nikukulishie huko kwako. Akaona hao. Kaambia vijana, mna basi. Nani hapo na kitambulisho nawapea kazi. Nikajua ni malaika ameletwa na Mungu. Na mimi walikuja wakaniomba hapa. Wakaniambia niwapee, wao wanakutana. Friday wakaniambia wanataka vyombo, nikamwambia hiyo nipatieni 3,000. Nikaita hawa wakuje kukaa na vyombo, nikawapea 1,000. Hiyo siku alipata muujiza. Kama ningemuita akatae, angepata. Na nikaambia James jana, wakati utaona vita inainuka kwa kanisa, jua Mungu anakuja kubariki watu. Naye shetani ni nani?
Anakuja kuwavuruga ili baraka zikija zipatikane. Mimi nimewaambia wakati nilikuwa nabarikiwa na Mungu, kanisa nilikuwa niliketishwa chini na wazee. Mmoja alikuwa anaitwa Pastor Kaunda. Saa hii ameshaacha kanisa akaoa bibi mwingine akaacha hiyo bibi. Hiyo vita waliniwekelea iliwarudia. Hiyo vita ya kufaili walikuwa wanataka walipiga vita Ruben nitoroke kanisa, lakini nikasema pole, nikapiga magoti, hata mniombee. Unyenyekevu ni kitu ya maana. Unyenyekevu ni kitu ya maana. Hiyo siku ndio Mungu amenibariki. Kuna kitu Mungu ameniambia, na sana ndio nitakuja kukuambia. Ameniambia kwa yale umepitia na umevumilia, I promote you. I promote you. I promote you. Na mimi nakwambia hivi, na wewe umekuwa pamoja na mimi, Mungu anakupromote. Mark my word. Tukifika mwezi wa pili, ile inaitangwa tarehe 14 kwenda hivi, kuna watu utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Utaanza kuona your economy imechange. Jina la Bwana lipewe sifa. Utaanza kuona your economy imefanya nini? Imechange. Usisikize vile adui anasema. Yesu angesikiza Wayahudi, hangewaambia yeye ni chakula kinatoka mbinguni. Wangemchallenge, hata walimchallenge. Huyu anasemaje ni chakula kitokao mbinguni? Inawezekanaje? Mama yake tunamjua, baba yake tunamjua. Huyu ni kama ako na wazimu. But Jesus, he was in the mission to accomplish the call that God had called him. So he made sure he tell them what the Father he has told him to tell them. Praise be to God. He made sure hawaambie yeye ni mkate wa uzima. Ukisimama mbele ya watu usikose kuambia umepakwa na umebarikiwa na wewe umeinuliwa na umepandwa kiumbe kipya na uko na tumaini ya kufufuliwa siku ya mwisho. Hapa Yesu ametuahidi, mimi ndimi iye ufufuo, atakayeniamini siku ya mwisho nitamfufua. Sisi hatutakufa kama watu wa dunia. Utafufuliwa because you have faith in God. Ndio maana watu wa dunia wanasema, mbona raha kifo cha kuja pasua mifupa bado meno iko. Lakini sisi tunawaambia waliolala wakiwa na Yesu Kristo, siku ya kunyakuliwa hatakuja. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16 anasema kwamba hatakuja na mwaliko wa malaika, na waliokufa ndani ya Kristo watafufuka kwanza. Jesus will give you eternity, atatupa uzima. When you will die in Christ, when he will come, you will resurrect. Na maandiko yanasema katika hicho kitabu cha Wathesalonike, kwa hivyo kuweni na tumaini. Pastor Ruben, we have hope. Na ndio tumeamka asubuhi, watu wanarandaranda huku, wengine wanaosha manguo, wengine wanabeti, wengine wanatembea tu. We are here at the house of the Lord, listening the voice of God. Sana tuliona Yesu Kristo ndio mchungaji mwema. Amen. Leo tumeona Yesu Kristo ndio mkate wa uzima, na atakaye mula na ndio tunakula next Sunday, tunakula meza ya Bwana, ndio tunakulanga hiyo meza ili tukubali Yesu aone tumekubali kumula, tumekubali kunywa damu yake, tumekubali yeye ni ufufuo, tumekubali kukinywa kikombe kile hali utapitishwa, wewe usijali. Maandiko yanasema tutapanguswa machozi. Kwani utapanguswa machozi gani? Hujawahi lia? Utapanguswa machozi gani? Lazima ulie, lazima ukutane na vita, lazima upambane. Ndio unaonanga siku ya mazishi unasikia amepigana vita, amemaliza. Sala Paulo anasema nimepigana vita, nimekamilisha mwendo, safari nimeikamilisha.
Na Paulo anasema hakikisha usitupe ngumi yako upige hewa. Upige hewa anje, vitu zikuinukie, utoroke, uache Mungu. Nilipea hao deaconess, evangelist, hiyo ni cheo kubwa. Inapewa watu wameolewa, deaconess. Na watu wako vizuri, na watu wanajua Biblia. Ama hiyo cheo Azarube ni kidogo. Evangelist ni cheo kidogo. Ukiona umeambia mtu ni evangelist, umekaa naye ukaona, but evangelist ni nzito, unaona walitoroka because ile ofisi ni wapea ni kubwa kuwashinda. Praise be to God. Na mimi sitakufa moyo. Kuna mlevi saa hii anaambia Yesu ukaniokoa, nitaingia kanisani na sitakuwa na mchezo. So ukiona mtu, kuna kijana anataka kupiga keyboard hapo mahali, anaambia Mungu tu kanisaidia ni uniokoe, unipeleke tu kwa bahasa kukuwa na keyboard nijifundishe, nitakutumikia siku zote za maisha yangu, sitasikiza watu. Sauti ni mingi, sauti ni mingi za uongo, za ukweli. Nana akasema hivi, Bwana, wamenistaki, wameniongelea mengi, mengine nimetenda na mengine sikutenda. Sasa Ng'ang'a aliimba wimbo wa Kikuyu, mara njigite ni maingi muno na mambo maingi ni kuingirirwo, wengine ni kuwekelewa. Nilikuwa nampigia hiyo wimbo, ndiye alitunga nikiwa kwa kanisa yake, na watu hawajuani hiyo wimbo anaimba ni wimbo gani. Mara njigite ni maingi muno na maingi mamo ni kuingirirwo. Anasema amefanya mingi makosa, lakini makosa ingine anawekelewa. Acha niwaambie kitu. Yesu alikuja akaongea na watu wakamdharau, wakamwita kijana wa Maria, kijana wa Yusufu, mtengeneza wa moyo. Huyu kijana amekujaje kutuambia yeye ni mkate wa uzima? Haiwezekani, wacha kutuambia. Na maandiko inasema siku hiyo wengi wa wanafunzi wake wakaenda. Ndio nimekuambia usijali ukiona watu wanaenda. Sasa Ruben, unaenda kuhubiri, hata ukihubiri uone mtu mmoja, ujaribu kuitisha sadaka uone hata hakuna mtu anakusikiza. Don't panic. Don't panic. Mimi nimewahi kuhubiri hii pipeline. Unasema mtu ako na sadaka kuja. Unaona tu wamama na nyanya zao wanakuangalia tu. Watu wa maduka. Hata unajaribu kupitia hapa kwa duka na kikapu, hakuna mtu anaweka kitu. Na ule anaweka ni ngumu. Unaenda unakaa chini unaona ni 70. Kama umeitwa na mwanadamu unaweza vunjika moyo. Kama unaitwa na mwanadamu unaweza vunjika moyo. Bali kama umeitwa na Mungu hauwezi ukavunjika moyo. Hauwezi ukavunjika moyo. Ukiitwa na Mungu huwezi ukavunjika moyo. Praise be to God. Ukiona baza amebarikiwa as a redeemed, ujue huyo baza ameng'ang'ana. Na mimi nawaambia hivi, Mungu atawabariki nyinyi. Wacha watu wapime maji. Baza yetu alituambia kiwuni cha ngunde mang'waa meka hayatisi. Najua mang'waa ni ile mandege mwa mwa, lakini nguni inapitia kwa maji usiku mzima, ikiingiza mdomo tu hivi. Sasa wewe kuwa nguni ya Yesu, James kuwa nguni, kaa kwa maji ambao ni maji ya Roho Mtakatifu. Kaa kwa Yesu ambao ni kwa neno. Wacha tukae kwa Mungu. Wacha mang'waa waende, wacha nguni zibaki kwa maji.
Wazazi walikuwa wanatuambia hivi, nashangaa mimi nimetoka kwa dunia. Basi maanisha uzuri kwetu kuna mazinga na kuna ngune na mang'aa inakuanga huko. Mang'aa inakuanga mto ndio hii. Mang'aa iko huko kwa manyasi ikirogota, haiwezi kuenda kwa maji, haiwezi pata samaki. Kwa hivyo Mkamba akasema maji ni ya ngune, mang'aa inajifuatisha. Katika kanisa kuna ngune na mang'aa. Mang'aa wanafanyanga ni hao walifuata Yesu, wanamfuata tu. Acha tumfuate leo, tunakula mikate. Acha tuende kwa Baba Ezekiel tunapewa nyota. Acha tuende kwa Baba Ng'ang'a tung'olewe mapema. Ukienda kwa Ng'ang'a anawaambia shut up, sitakubeba kwa mgongo, sitakubeba kwa hata. Tuna siku Ng'ang'a alisema mtoto huwezi mbeba siku zote. Mama anabebana mtoto, inafika mahali anamtoa, anachukua kiboko. Kama sasa hivi nimeona muone mamake amechukua kifagio, na wakati ange kuchukulia kifagio, haelewi hiyo language, anahitaji kunyonyesha. Tukimaliza hii mwaka, tutamwambia kibezi, shika laini, umeingia shule, umekuwa mkubwa, tembea. Akakataa juu ni mzito, kiboko anatandika. Sasa Azanana akasema hata beba washirika na hata waombea. Hata juzi kuna kilipo amesema sitakuombea, nitawaombea Kenya yote. James, nitakuombea. Lazima ujue kuomba. Ukija kwa kanisa nitakupatia kifungu. Kwanza unaomba, ambia Mungu nisaidie, najua maadui ni wengi, najua wachawi ni wengi, Bwana nitetee. Mimi nilijifunza kuomba. Siku ile nilijifunza kuomba, nilifunga siku moja, kupika jioni. Nilikuwa nauliza jioni itafika lini nikule. Nasikia kukufa. I remember I was in Lunga Lunga, my first day kufunga. Ni kwa maana nilikuwa nataka nilie kama pasa, nasikia pasa anaomba akilia. Mimi nashindwa kwani ni nini? Nikaamua leo sitakula. Nilikuwa nikienda kesha nalala. Saa 3 tunaanza kulala. Saa 4 nalala. Hata kesha ijaanza programa hajapanda kwa madhabahu. Mimi nalala. Kasema sasa kila Friday nitakuwa sitakulanga chakula. Ili nikule mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo. Nataka niwaambie hivi wapendwa, I'm challenging you. Let us focus serving God. Don't look who is against you. Pursue. Pursue. Paulo anasema serve the Lord in season and out of season. Kumbe ni mna wakati utavaa kabisa na tunatumikia Mungu. Kama Zaira haifai, but we are still moving. Naona nilikuwa siimbangi, waimbaji wametoroka, sasa mimi ndio naimba. Haina shida. Wananifanya nifanye practice nikienda studio, sauti yangu iko nzuri sasa ndio natoa nyimbo za worship mimi. Saa hii kwanza Sunday niliimba nikasikia yes. Na nikaenda nikaangalia hiyo clip nikaona Pastor Redemption Sunday tuliimba. Sunday tulisifu Mungu. Sunday Mungu alitutembelea. Na hata leo anatutembelea. Andiko linasema wakaenda. Yesu akageukia Peter, mtaenda. Na mimi nawauliza mtaenda? James utaenda? Kama najua ameenda huko. Si usingizi, tulikuwa na yeye hapa. Ni pepo. Utamfuata. Wewe jina la Bwana lipewe sifa. Sasa tuliambiwa kuna watu 7,000 hawajapitia bahari na kuna watu wanataka kuabudu Mungu, ni vile shetani amewazuia, amewanyima nafasi, na Mungu anaenda kuwainua hii mwaka watu wakuje waabudu Mungu na wakuje na kiu na shauku ya Mungu. Mimi nilipookoka nilipata watu wamechoka, hata manabii wamechoka, wanakaa nyuma ya kanisa, na mimi nikakaa mbele, ndio nikajua kupiga gitaa, nikarudi nikajua kupiga keyboard zilipokuja. Najua tukipiga gitaa huko Lungalunga hakukuwa keyboard, si kweli?
Mlikuwa mnatumia drum set na sisi tunatumia zingine za kusimama. Sisi tulikuwa na kabox ngita, najua ulikuwa unapitia hapo makasa. Sisi mlikuwa na ngita tatu ya waya ya stima. Sisi hatunge airport wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi, wewe kubali kukula, mimi nimekubali. Na wacha nikwambie, uzuri wa kukubali kuna promotion. Kuna promotion. Nimekuambia kuna kitu nitakwambia sana, sitakwambia leo. Asante. Kile Mungu aliniambia kunihusu. Hata ndege nitaanza kupanda. Utashangaa ukiona tu Mungu ameniambia kitu, nitakwambia sana. Utashangaa tu mwaka ijaisha na tena mtaniona hapo na mfuko wangu niingie ndege. Hata kama nitaenda Mombasa tu ama Uganda ama Tanzania na ndege. Kwa maana kuna mitihani nimepita, kuna mitihani nimefanyishwa na nikapita. Na Mungu hatakangi watu wazuri. Kuna watu wanaitangwa good for nothing. Good for Juzi kuna kitu Redemptor ulinisaidia, waniambia ministry haina urafiki. Usione kama nilitupa, situpangi kitu. Ministry haina nini? Ukiweka urafiki kwa ministry inaisha. Imagine Pastor Redemptor ananiambia kitu inanitia Ruben. Pastor ananiambia kitu tu, nauliza huyu mtoto ameniambia kitu. Ameniambia, unajua sometimes ni heri ujue kitu, ukiambiwa kitu inakusaidia. Redemptor akaniambia sasa ningebembeleza hawa niweke urafiki, tungeharibu ministry. Mimi hata mimi kuna wakati nilikuwa nabembeleza watu, naenda kwao nakunywa chai, naambia tafadhali tucheni pole kama niliwakosea pole. Mwisho wanaenda tu. Nikakuja kujua usipigie watu chai, usiweke urafiki, wafundishe neno. Wale tumekuwa nao tangu Redemptor mjini, ulipata kuna mafundisho nafundisha, hata nikasema kuna Dathan, Kora na Abiramu. Kora wakatokea hapa tu wanatufundisha juu. Saa hii naongea kuhusu waliondoka wote, wameondoka, tumebaki. Yesu alibaki na 12 akawaambia, mmoja wenu ni shetani. Uzuri najua leo hatuna shetani, ameshatoka. Hebu sikia 66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwao wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, na nyinyi mnataka kuondoka? Basi Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Twende kwa nani? Ruben, tunaenda kwa nani? Ni nani atatu accommodate? Who will accommodate us? Basi wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Akaambia Yesu, wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tutakaa kwa Yesu because he has the word, he comforts us every day. Daudi anasema Psalms 23, gongo lako na fimbo lako zinatufariji. God comfort us. God has the word of life. Mimi sitatoka kwa Yesu. Kuna kitu nimeambia mke wangu, hata watu waje kunipiga hapa wanitoe nguo. Nitaamuka saa hiyo ingine nikuje kutumikia Mungu. Kwa maana yeye ako na maneno ya class 7 liver. Anakaa nyumba ya one bedroom. Sasa nataka niende, kuna nyumba nauliza umoja leo ya 16,000 nimeshaitafutia two bedroom. Na vile najisikia Mungu wako anaweza nilipia hata ya 20. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sitaenda Umoja, tutaweza vuka hapa opposite Pipeline stage, kuna manyumba ya hiyo 18,000 hapa. Nitatoka kwa Yesu niende wapi? Mtu wa class 7 ni mtu wa mjengo, Redemptor. Ni wale watu wananunuanga sukuma moja, akwambia kitunguu nikopesha. Si ni kweli basi Ruben? Ni watu wa nyumba ya 3,000, ikienda 500, ikiongezwa 100 ya takataka anahama.
Klasi yako. James, klasi yako. Ukifika form four. Kwa hivyo ulisoma. Ukienda huko ukuwe manager. Na kutambilia, unajua nitambilia kijana wa kina Eunice. Akaenda akakuwa mkubwa, akacheza, akarudishwa, akadimotiwa, akakuwa mtu wa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Pale 12, sikia vile Yesu anasema. Yesu anasema, basi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani? Judas Iskarioti. Alimnenea Yuda mwana wa Simioni Iskarioti, maana yeye ndiye aliyemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara. Kanisa haikosangi shetani. Sasa shangwe, haleluya, shetani hapo hapo, mwenye masengenya, mwenye anatoa kanisa kupiganisha, kuigonganisha. Kila kanisa haikosangi shetani. Kanisa ya Yesu Kristo ilikuwa shetani anaitwa Goliath, not Goliath, Iskarioti. Yuda Iskarioti. Yuda Simioni wa Iskarioti. Kule mbinguni maandiko yanasema wakati wana wa Mungu wanaenda, wakati kitabu cha Ayubu, naye shetani akatokea. Shetani kwani anakozana mbinguni anaenda? Shetani hafukuzangwi na Mungu, anaenda tu anaambia, tafadhali Mungu, acha nikwambie kitu kabla si hujanifukuza. Yesu akamwambia, you are 12, but one of you is the devil. Na maandiko yanasema akamnenea Judas Iskarioti, maana yeye ndiye aliyemsaliti. Hauwezi kosa wasaliti. Utakuwa tu kwa washirika, mkiongea uko na msaliti. Hii gurupu yangu niliweka mabaza, baza moja alikuwa na msaliti, nikaambiwa alienda kwa hiyo gurupu, baza alikuwa hapo, akaambia sasa Mutiso amesema anawatoa kwa gurupu, sijawatuma. Na wao wakasema na sisi hatutatoa. Nikamwambia msitoe, hakuna mtu amenisihi. Wote walioongea wanakaa single hapo pastor. Walizuia mafuta, mafuta haiwezi zuiwa. Tushapata mafuta, na ukiwa na mafuta huwezi ukauawa na tudemon. Hata Kenya ikiisha utanipata UK. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ikiwa juu yetu, Pastor Ruben, hata Kenya iporomoke tunaenda. Ukiwa na mafuta lazima iku accommodate. Mafuta ina accommodate mtu. Nimekuambia kuna kitu nitakuambia sana, si kitu kibaya, ni kizuri kile Mungu ameniambia, na ni kwa maana nimevumilia. Wale wameniona kama Redemptor na Ruben, mmeniona. Naanza ni kama niko peke yangu, nikaa ninashinda. Mpaka siku moja Kamalo akaniambia, wewe hakuna kitu, sisi tuko na chief apostle. Saa hii ako wapi? Mimi niko hapo. Ni heri kutembea na Mungu, ni heri kukubali kula mwili wa Yesu Kristo. Na kukubali kula mwili wa Yesu Kristo ni kukubali mateso. Yesu anasema atakaye kuwa mwanafunzi wangu achukue msalaba afanye nini? Anifuate. Abebe anifuate. Watu hawatakangi kubeba msalaba. Ikifika hapo, Yesu ita simu yenu mkule abebe peke yake. Mimi nitabeba. And I tell you, from now 5 years to come, tutakuwa tumebarikiwa. Waliotuacha wakidhani tutaisha, they will come to say, huyu ndio pastor, alikuwa pastor wangu, na kweli aliordainiwa na mchezo, na Mungu amemtetea. Nataka tumalizie hapo.